Mahakama Kuu ya Dar es Salaam imemhukumu mfanyabiashara aliyefahamika kwa majina ya Hamisi Saidi Liwongo ambaye ni mkazi wa wilaya Kigamboni kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mke wake wa ndoa aliyefahamika kwa majina ya Naomi Marijani. Uamuzi huo umetolewa leo hii siku ya Jumatano ya Februari 26 mwaka huu 2025 na jaji wa mahakama hiyo Jaji Hamidu Mwanga baada ya kuridhishwa na ushahidi wa mashahidi 14 na vielelezo 10 vilivyotolewa mahakamani hapo. Na kabla ya kutolewa kwa adhabu hiyo, jopo la mawakili wawili wa serikali likiongozwa na wakili mkuu wa serikali Yasin Tapita akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Ashura Manza waliomba mahakama itoe adhabu kali dhidi ya mshtakiwa huyo ili iwe ni fundisho kwa wanaume wote wanaowafanyia ukatili wanawake wao kwa kigezo kuwa wapo kwenye ndoa. Nikinukuu, kitendo kilichofanywa na mshtakiwa ni cha ukatili sana na wala hakivumiliki, na hivyo tunaomba mahakama yako itoe adhabu kali ili iwe ni fundisho kwa wanaume wanaotumia kigezo cha ndoa kuwafanyia ukatili wake zao. Mwisho wa kunukuu kutoka kwa wakili Mzava. Katika kesi hiyo ya jinai yenye namba 44/2023, Hamisi ambaye ni mkazi wa wilaya Kigamboni alikuwa anakabiliwa na shtaka la mauaji ya mke wake ambaye anatambulika kwa jina la Naomi Marijani kama ilivyorejewa mwaka 2019. Kwa taarifa mbalimbali endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa kila siku na kila wakati.